Yaani Mungu hatoangalia ugomvi wenu, Mwenyezi Mungu ataangalia thamani ya salamu uliyotolewa na namna ulivyonyamazia. Ubora wa salamu sote tunaufahamu. Salamu ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamu ni kutakiana amani. Salamu ni maamkuzi ya peponi. Salamu ya Kiislamu ndiyo maamkuzi bora kuliko maamkuzi yoyote duniani. Wazungu na kujiita kwao wote wameendelea, lakini hawana salamu bora, wana salamu za kihuni. Utasikia how are you, vipi wewe? Sa vipi wewe, mmesalimiana? Mmeulizana tu. Morning. Hakuna salamu hapo. Lakini salamu ya Kiislamu inakwenda kutakiana amani, inakwenda kuonyesha namna gani unavyomtakia amani yule uliyemuona, yule uliyetangulia kumpa salamu, na yeye anarudishia wa alaika salam ama wa alaikum salam, amani na iwe juu yako. Salamu ya Kiislamu ingesimamiwa kwa matendo, kibaka asingemwibia mtu simu, kwa sababu mwenye simu akimwona kibaka anamwambia assalamu alaikum, kibaka naye anajibu wa alaikum salam. Mwenye simu anamwambia kibaka amani iwe juu yako, kibaka naye anamwambia mwenye simu iwe juu yako pia. Kama mshatakiana amani, kibaka tena na sababu ya kupora simu yako, kwa sababu amani iwe juu yako, iwe juu yako pia. Manake vya kwako viko salama, mwili wako uko salama, kila chako kiko na amani, na wewe unamwambia vya kwako vyote vina amani. Kusingeibiana simu wala pesa. Lakini salamu ya Kiislamu haijatekelezeka kwa vitendo katika jamii. Kwa ufupi, Uislamu ndiyo dini bora yenye mafundisho bora kuliko dini yoyote. Kwa ufupi, Uislamu ndiyo dini pekee yenye kukidhi haja za maisha ya mwanadamu physically and spiritually. Hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Japokuwa kwa bahati mbaya Waislamu wenyewe hatujui thamani ya Uislamu wetu. Japokuwa wasiokuwa na upendo na Uislamu wanauzungumza Uislamu kinyume na ulivyo Uislamu. Leo Uislamu unazungumzwa kama dini ya magaidi, dini ya wahuni, dini ya wauaji, dini ya wakorofi, dini ya watu wasiofaa, lakini si kweli. Haiwezekani iwe dini ya magaidi hali ya kuwa maamkuzi yake ni kutakiana amani. Nawezaje kuwa dini ya kigaidi? Kwa hiyo ndugu zangu, jambo kubwa ambalo ningependa kulikumbusha ni kuufanyia kazi Uislamu kwa vitendo. Tuifanyie kazi salamu kwa vitendo. Tukitakiana amani kwa maana ya salamu kwa vitendo, huwezi kufurahia wala huwezi kusikia amani kama utaona mtu mwingine anadhalilika na kuteseka. Lazima moyo wako utaugua, moyo wako utaumia, utafanya kila jitihada yako kuhakikisha Uislamu, kuhakikisha huyu mwenye shida anakwamuka kutoka katika shida aliyonayo. Ndugu zangu, kama alivyosema hapa kiongozi, nitakuwepo hapa kwa siku mbili tatu. Ni moja kati ya ziara zangu za kila mwaka, na hii ni moja kati ya ziara zangu katika nchi ya Kenya. Walillahi alhamdu, leo nimefanikiwa kuingia katika mji wa Kitui na nitakuwepo katika ziara kadhaa kama alivyosema shekhe. Nimeandaliwa mihadhara kama mitano sita hivi nitakayokuwa nayo hapa mjini. Nachokiomba cha kwanza kabisa ni ushirikiano wenu. Sikuja kufanya ziara ya matembezi, nimekuja kufanya ziara ya kidawa. Naamini niliyokuja nayo wanayo mashehe, mnayo wasikilizaji, lakini kubadili ulimi wenye kuzungumza hayo yanayozungumzwa inaweza kuwa kheri kwako, kwa sababu huwezi kujua ulimi wa nani utamwathiri nani. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mitume na manabii 124,000, na kuna wakati Mwenyezi Mungu aliwapatanisha mitume wawili katika umma mmoja.
Nabii Allahi Musa alifanya na Nabii Allahi Harun. Kwani Musa hakutosha kuwa nabii? Kwa nini ampe tena Harun? Nabii Allahi Isa alifanya utume wake wakati wa kina Nabii Allahi Yahya. Kwani hakutosha Isa peke yake? Kwani hakutosha Yahya peke yake? Wakati mwingine mitume wawili wanafanya kazi pamoja kwa sababu tu Mwenyezi Mungu anataka kuonesha ulimi wa mtu mmoja hautoshi kuwakomboa watu wote. Kwa hiyo ujio wangu ni kuwaomba nyinyi Waislamu wa Kitui na wasiokuwa Waislamu wahudhurie katika darasa zetu, na pengine wasio Waislamu ni bora zaidi, kwa sababu wanahitaji zaidi ujumbe wa Uislamu, wanahitaji zaidi kuujua Uislamu kwa nia njema kabisa, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini inayoweza kusevu maisha ya kiumbe yoyote ikiwa ataufuata. Ndugu zangu, nilikuwa naanza maelekezo machache juu ya salamu, lakini naomba nitumie dakika chache kuzungumza kitu kidogo ndani ya Qur'ani ili kupata thamani ya mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu alichopewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliteremshiwa mwaka wa 610 611. Miaka 23 Qur'ani iliteremshwa katika mji wa Maka na Madina. Miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. Qur'ani ikateremshwa sura 114 zilizo ndani ya juzuu 30, aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,373. Lakini mama wa sura ni Suratul Fatiha, ndiyo sura ya ufunguzi, sura yenye aya 7, yenye maneno 29, yenye herufi 143. Suratul Fatiha, sura ambayo ina uwezo wa kukusaidia kufanya chochote katika maisha yako, sura ambayo maswahaba waliitumia vizuri na walifanikiwa katika maisha, sura ambayo ukitaka ikukinge kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itakukinga, sura ambayo ukitaka ikubainishie juu ya mawili yanayokuchanganya, lipi ufanye lipi usifanye, inaweza kukusaidia kufanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sura ambayo ukitaka ikupe mali na utajiri inaweza kukupa mali na utajiri. Sura ambayo ukitaka ikuadhibie adui yako inaweza kukuadhibia adui yako. Sura ambayo ukitaka ikusaidie kwa jambo lolote inaweza kukusaidia kwa jambo lolote. Lakini leo Suratul Fatiha thamani yake ipo katika swala tu. Yani Suratul Fatiha katika maisha ya Waislamu thamani yake ipo ndani ya nini? Ya swala tu. Waislamu wakikimswala lazima wataanza na Suratul Fatiha. Lakini yale yanayopatikana, zile benefiti zilizomo ndani ya Suratul Fatiha, Waislamu hatufaidiki nazo. Na inawezekana haya ninayoyasema, kuna watu wanasema yani katika Suratul Fatiha kuna faida kabisa. Faida kabisa, ziko faida kinyume na hii kuswalia, zipo zingine. Yani mimi naweza kumwangamiza adui yangu kwa Suratul Fatiha, anafanyaje fanyaje? Yani mimi naweza kuwa tajiri kwa Suratul Fatiha, anafanyaje fanyaje? Yani mimi naweza kujikinga na adui yangu kwa Suratul Fatiha, nafanyaje fanyaje? Yani mimi naweza kujitibu maradhi yangu kwa Suratul Fatiha, nafanyaje fanyaje? Yani inawezekana kundi kubwa la Waislamu wanaoniona sasa au watakaoniona baada ya mazungumzo haya asijue thamani, benefiti zilizomo ndani ya Suratul Fatiha, kwa sababu tunaisoma Qur'ani kwa kuimba, hatusomi Qur'ani kwa research.
Yaani jamii ya kidunia imemwandaa Muislamu aione Qur'ani ni kitabu cha kumpeleka peponi tu basi, hakina faida nyingine yoyote ya ziada, jambo ambalo sio kweli. Qur'ani ina ziada nyingi zaidi ya hiyo ya kwenda peponi. Ndiyo kitu kikubwa, ndiyo thamani kubwa, ndiyo lengo la msingi la kuumbwa mwanadamu, atihaniwe ili ashukuru au akufuru. Anayeshukuru apelekwe motoni, anayeshukuru apelekwe peponi, anayekufuru apelekwe motoni. Lakini yako maisha ya kila siku tunaendelea nayo, ambayo kwayo ndio utashukuru au kukufuru. Haya yanahitaji upate faida kutoka ndani ya Qur'ani. Alafu mwingine kavaa kama mimi, basi jamii itamthamini mtu aliyevaa kama mimi. Ni ujinga uliopitiliza. Yaani kuna watu wanahisi ukivaa kama mimi ndio msomi, ndio unajua, na ukivaa hivi una kipande kidogo tu cha elimu cha kuwapelekea watu peponi. Sio kweli. Elimu iliyo kwenye mavazi haya ni kubwa zaidi kuliko elimu iliyo katika mavazi yangu mimi ya suti, kwa sababu elimu ya kanzu, kilemba na kofia ni elimu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa elimu zote asili yake ni kwa nani? Allah. Na kwa sababu Ikra ilipoteremshwa haikutaja kipande cha elimu ya kusoma, maana yake Qur'ani ni ujumbe wa elimu zote za kisomi duniani. Ukitaka physics iko ndani ya Qur'ani, ukitaka mathematics iko ndani ya Qur'ani, ukitaka kemia iko ndani ya Qur'ani, ukitaka biolojia iko ndani ya Qur'ani, ukitaka chochote katika elimu, geography, history na kila kitu vimo ndani ya Qur'ani. Shida iliyopo sisi tuliosomewa, tuliofundishwa Qur'ani, hatufahamu thamani ya kilichomo ndani ya Qur'ani. Yaani kwa mafundisho na maelekezo ya Qur'ani ingetosha elimu ya Kiislamu kufanya watu wote wawe na knowledge duniani. Na ndiyo maana mpaka leo hii, mpaka hivi tunavyosema, hakuna elimu yoyote bora iliyogunduliwa duniani alafu chanzo chake kisianze ndani ya Qur'ani. Labda iwe bora elimu. Ikiwa bora elimu inaweza kutoka kwenye vyanzo vingine, lakini elimu bora yoyote ile chanzo chake lazima ianzie ndani ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ni elimu iliyotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba. Sasa kitabu cha Qur'ani, Suratul Fatiha ni sura ya ufunguzi, ina maajabu mengi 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 yaliyopitiliza. Ajabu lake la kwanza, Qur'ani Suratul Fatiha yenye aya 7, Mungu sura nzima kaipanga katika mtindo wa namba 7. Sura nzima ya Suratul Fatiha imepangwa katika mpangilio wa namba 7, na ndiyo maana yenyewe ina aya ngapi? 7. Katika aya zake 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya hizo aya 7 za Suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu amejalia katika kila aya ima itaishia na nuni au itaishia na herufi ya mim. Kila aya, aya zote 7, herufi ya mwisho itakuwa imeishia na nuni au imeishia na herufi ya mim, herufi mbili tu, ambapo katika mpangilio wa alfabeti za Kiarabu, yani ukisema alif b t f na kuendelea, herufi mim na herufi nuni ni herufi ya 24 na herufi ya 25, ambazo 25 na 24 ukizijumlisha ni 49, ambacho ni kigawe kwa 7, kigawe cha 7 kwa namba 7, kwa sababu 7 mara 7 ni ngapi? 49. Sijui naeleweka sawa sawa? 7 mara 7 ni ngapi? 49. Na herufi ya mim na nuni ni herufi ya 25 na herufi ya 24. Mim ni herufi ya 24 na nuni ni herufi ya 25. 24 jumlisha 25, 49. 49 ukigawa kwa 7 inaingia mara 7. 7 mara 7, 49, inagawika bila kubaki chochote. Kama ilivyo sura yenyewe ina aya ngapi? Ina aya 7.
Suratul Fatiha ina maneno 14, 7 yanaishia na herufi ya zamim na 7 yanaishia na herufi ya nuni. Yani ile sura yenyewe katika yale maneno 29 ya Suratul Fatiha kuna maneno 14, 7 yanaishia na herufi ya mim na 7 yanaishia na herufi ya nuni, ambayo 7 mara 2 ni 14. 14 gawa kwa 2 na gawa kwa 2 kwa 7 inaingia mara 2, imerudi tena katika hesabu ya kigawe chake cha namba 7. Suratul Fatiha imetengenezwa na herufi 21 miongoni mwa herufi 28 za Kiarabu. Alfabeti za Kiarabu ziko ngapi? 28. Herufi zote ziko 28. Lakini Suratul Fatiha imetengenezwa na herufi 21 tu. Yaani hizi alifu, b, t, ukisoma zile alfabeti zote za Kiarabu, Mungu katumia herufi 21 tu kuitengeneza Suratul Fatiha na ameacha herufi 7. Nimeeleweka sawa sawa? Ametengeneza Suratul Fatiha na herufi 21 na ameziacha ndani ya Suratul Fatiha herufi 7. 21 ukigawa kwa 7 inaingia mara tatu, akibaki chochote, na inabaki 7 moja ambayo haikutumika kabisa. Inarudi tena katika hesabu ya namba 7. Kuna mengi katika 7 tutajifunza katika darsa zijazo, lakini hii inakupa heshima na kujua kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu. Kwa nini imepangwa kwenye namba 7? Mbingu ziko ngapi? Ardhi ziko ngapi? Mabara makuu duniani yako mangapi? Bahari kuu duniani ziko ngapi? Suratul Fatiha ina aya ngapi? Tundu zako za mwili, tundu zako za mwili, uwe mwanamke uwe mwanamume, tundu za mwili ziko ngapi? 7 tu. Na ndiyo maana siku katika wiki ziko ngapi? 7 tu. Na binadamu anaposujudu wakati wa swala, kama viungo vimetimia kamili, anaweka chini ardhini wakati wa swala viungo vingapi? 7 tu. Kuna siri kubwa katika namba 7. Kuna siri kubwa katika Suratul Fatiha, tutajifunza darasa zijazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Binafsi nikushukuruni naomba radhi kwa kuwachelewesha, najua ni muda wa msosi, lakini lengo ilikuwa ni kujitambulisha. Lengo ilikuwa ni kujitambulisha. Mimi ndio na mwenzangu hatujala kabisa, mimi na kameramani wangu hatujala kabisa. Tumeanza safari jana usiku, mwenzangu kaanza saa 11:30 Dar es Salaam, mimi nimeanza saa 12:30 katika mji wa Tabora. Nani stop, hatujalala mpaka tunafika hapa, lakini hakuna kilichotuleta, imetuleta shughuli ya kutangaza dini ya la ilaha illa Allah, na tutakuwa katika hafla ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye maulidi yake. Hapo kuna jambo lake tunakwenda kulizungumza, watu wamjue mtume ni nani. Usije ukamuona mtume kama Tony Blair hivi au kahisi mtume kama vile labda rais wa Marekani hivi, huo utakuwa ni ujinga, hujaelewa. Yaani mtume ni bora kuliko rais na kiumbe yeyote duniani. Ndio tunakwenda kumzungumza huyo Muhammadi. Ana vitu hana kiumbe yeyote. Vitu gani? Tufuatane katika darasa hizi zitakazoendelea. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.